Hello, naitwa Mwanafutaha Nachuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini, jimbo mama kanda ya kusini. Naangalia Icon TV, penye nia pana njia.
Ni Kilingeni kwa mara nyingine tena, mimi ni Adams West. Karibu sana Kilingeni, sehemu pekee ambayo unapata fursa ya kufahamu historia za watu mbalimbali. Lakini leo Agasti 3, 2018 ni siku special kabisa ya Mheshimiwa Kangi Lugola. Huyu ni mbunge wa jimbo la Mwibara mkoani Mara, lakini pia ni waziri anayehudumu katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Karibu sana Kilingeni. Ifuatayo ni historia fupi ya Mheshimiwa Kangi Alphaxard Lugola. Alizaliwa Mei 25 mwaka 1963 ambapo mpaka sasa ana umri wa miaka 55 kamili. Kuhusu elimu, Mheshimiwa Lugola elimu yake ya msingi amepata katika shule ya msingi Nyabitobili ambapo alisoma hapo kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 4 mwaka 1974 hadi mwaka 1977. Na kisha akahamia katika shule ya msingi Mugeta ambapo alisoma hapo darasa la 5 na kwenda kumalizia elimu yake ya msingi, yani darasa la 6 na 7 katika shule ya msingi Kafunjo mwaka 1980. Elimu yake ya sekondari ameisoma katika shule ya sekondari Sengerema kuanzia mwaka 1981 hadi mwaka 1984, huku advance akisoma Songea Boys High School mwaka 1985 hadi mwaka 1987. Mwaka 1988 hadi mwaka 1992 alisoma shahada ya uchumi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na mwaka 2008 alienda kusoma nchini Uingereza katika chuo cha Leicester na kufanikiwa kupata shahada ya uzamili mwaka 2010. Katika ajira, Mheshimiwa Lugola alikuwa mwajiriwa wa Jeshi la Polisi Tanzania kuanzia mwaka 1993 hadi mwaka 1998. Alikuwa afisa mkaguzi wa polisi na mwendesha mashtaka wa serikali. Mwaka 1998 hadi mwaka 1999 alikuwa kaimu afisa mpelelezi mwandamizi wa Jeshi la Polisi. Mwaka 1999 hadi mwaka 2000 alikuwa mkuu wa kituo daraja la kwanza. Mwaka 2001 hadi mwaka 2002 alikuwa mkuu wa ulinzi na usalama wa uwanja wa ndege na baadaye alihamishiwa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na hapo akapandishwa cheo na kuwa mkuu wa usalama. Katika hoja na misimamo, Mheshimiwa Lugola anakumbukwa kwa misimamo yake. Akiwa mbunge wa kawaida akiwakilisha wananchi wake, Mheshimiwa Kangi alikuwa na uwezo mkubwa wa kiushawishi na hata ikiwezekana alitumia hata mbinu za kuchekesha ili mradi hoja yake iungwe mkono. Katika mwendelezo wa shughuli za bunge, kuna wakati alidhani kwamba akiongea hivi hivi huku mtu akimuona akitoa hoja yake atamuonea aibu. Ikamlazimu muombe spika wa bunge Mheshimiwa Ndugai avae kifunika uso, yani maski, ili asimuonee aibu waziri mtoa hoja. Na katika siasa, Mheshimiwa Lugola mwaka 2015 alichaguliwa na kupewa dhamana ya kuwatumikia wananchi wake wa jimbo la Mwibara mkoa wa Mara, na mwaka 2017 aliteuliwa na Rais Magufuli kuwa naibu waziri wa Muungano pamoja na Mazingira. Na Julai 2018 aliteuliwa tena na Rais Magufuli kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi aliyechukua nafasi ya Dr. Mwigulu Nchemba. Hiyo ni historia fupi ya Mheshimiwa Kangi Lugola iliyoletwa kwenu na mimi Adams West wa hapa Kilingeni, Icon TV. Kuelekea Desemba 22, 2018 ambapo Icon TV inakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwake. Leo tumepata fursa ya kuzungumza na mdau kabisa wa Icon TV na ana haya ya kuzungumza.
Mimi kwanza niseme, yani ni kwanza niwapongeze Icon TV kuanzia uongozi wake mpaka hapa ilipofikia sasa, kwa sababu Icon TV ilikotoka niseme ni changamoto nyingi ambazo wamekutana nazo, lakini pamoja na changamoto zote ambazo walikutana nazo waliweza kuendelea na mpaka hapa walipofikia sasa hivi. Lakini pia bado tunaendelea kuomba na kuwasihi wadau ambao wanaifahamu Icon TV na wanasikiliza vitu vyake vingi, wanasikiliza mambo mengi ambayo yanatokana na Icon TV, waendelee kuisupport Icon TV ili iweze kufikia pale ambapo tunategemea tufike. Ninamfahamu kama kijana ambaye anajituma, kijana ambaye ametoka mbali, kijana ambaye hakati tamaa. Dan Kaboma nimemfahamu mimi tangia mwaka 2001 akiwa kijana mdogo anasoma darasa la 5. Ni kijana ambaye hakati tamaa. Angekuwa anakata tamaa asingekuwepo mpaka sasa hivi akaweza kutengeneza Icon TV na mnaiona kama mnavyoiona.
Kwa kweli ni mtu ambaye siwezi kuzungumza mengi kwa ajili yake, yanafahamika na watu wanamuona na wanamjua jinsi ambavyo anapigana mpaka hapo alipofikia. Kweli niseme mchango wangu kwa Icon TV ni mkubwa, hata kama unaweza ukawa ni mchango wa mawazo, mchango wa nini, lakini pamoja na hayo, unajua mtu unavyomsupport hata kwa maneno tu ukamliwaza, yani unamfanya yule mtu akazidi kuwa na kumbe kweli hiki kitu kinaweza kikafanyika. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa, nina mchango wangu Icon TV na bado nitaendelea kuwasapoti na kuchangia Icon TV ili ifike pale ambapo tumekusudia kufika. Yaani mimi niseme kabisa, fursa ambayo imetolewa kwa ajili ya vijana ni fursa kubwa. Vijana wengi hawana kazi, vijana wanazunguka hawana, yani hawajui watokee wapi. Lakini kwa support ambayo Icon TV inawapatia vijana, mimi nimeona ni changamoto kubwa ambayo itawafanya wawe na mwamko wa kuweza kutamani kufika pale ambapo Icon TV ilivyofika, watamani kuja kuwa na wao watu wakubwa. Kwa hiyo mimi ninafurahi sana na ninampongeza Dani kwa kuamua kuwainua vijana, kuwasapoti na kuwasaidia. Ninachowaomba wadau, tujitokeze hiyo Disemba 22 kwenye sherehe ambazo zitafanyika za kutimiza miaka miwili, ili tuendelee kuisapoti, kwa sababu tutakapojitokeza kwenye ile sherehe kubwa tutaisapoti, nafikiri itafika mbali zaidi ya hapa ilipo. Asanteni jamani, na karibuni siku hiyo, msiache kuwepo.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.